Baada tu ya Wema Sepetu kutangaza kifo cha mbwa wake Manunu, maneno yameizuka ni mengi sana mitandaoni, wengi wakiwa wanadai Wema Sepetu hajafanya vizuri kufanya mazishi ya mbwa. Mbwa ni kiumbe cha kawaida tu, kwa nini amechukulia ukubwa hivyo mpaka watu wanahudhuria, watu wanatoa rambirambi? Wema ameamua kuwajibu wale wote ambao wamekuwa na maswali na kumuona kwamba yeye amekosea, kwa sababu ukiangalia Wema yeye ni Muislamu, lakini amemzika mbwa kwa heshima kubwa sana. Wema Sepetu ameweza kuandika ujumbe mrefu katika peji yake ya Instagram. Ameweza kuandika, kama wewe si mmiliki wa wanyama kipenzi au mpenzi wa wanyama kipenzi, chapisho hili si lako. Akaendelea akasema, I don't need negative at this point kabisa, maana kuna wengi wenu mnafanya kama comedy which is not fun at all. Manunu alikuwa sio tu mbwa kwangu, alikuwa familia. She was part of my life. My heart is in pain. Nilimzoea sana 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 na she is irreplaceable. Alikuwa kiumbe mzuri mwenye upendo na kila mtu msikivu. She was protector. Nilikuwa nina guideline, angel wangu, my own personal bodyguard. I will sure miss my baby girl. The lioness I feel inside me is unexplainable, but everything happened for the reason. Na tunapaswa kushukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa waliopata nafasi ya kumuona Manunu wanafahamu Manunu alikuwa ni kiumbe wa aina gani. Kumpata kama Manunu will not be easy. Nimekubaliana na hali na nitazoea with time. Asanteni wote mlionipa haya pole za dhati na hata wale walionikejeli na kunibeza. We live different lives, sio lazima wote tufanane either kitabia, kimaisha au kiimani. Pumzika kwa amani mtoto wangu mzuri wa kike. Hakika nitakukumbuka. Kumbukumbu zetu ndio ninazozibeba na najua ulikuwa mtoto mwenye furaha wakati wote na uhai wako. Gone too soon. Huu ni ujumbe mrefu ambao Wema Sepetu ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anamuaga mbwa wake Manunu, lakini pia akiwa anasema wale wote ambao wanamuona labda yeye amechanganyikiwa, Wema Sepetu kitu gani kimempata, ni kwa nini anazika mbwa? Kwa nini anaweka kama umetokea msiba mzito sana? Na ukiangalia Wema Sepetu ni Muislamu, swala zima la kumpenda mbwa kiasi hicho mpaka unamzika ni jambo ambalo kila mtu ameshangaa, kila mtu anazungumzia mtandaoni, na yeye ameamua asikae kimya, awajibu wale ambao wanamuona yeye yupo tofauti, na ameamua kuwajibu. Ujumbe ndo kama hivi unavyojieleza, lakini unaweza kuona kipindi chote cha uhai wa yule mbwa wa Manunu wa Wema Sepetu, kuna namna fulani Wema yule mbwa alikuwa anamfariji. Walimwengu walimtupia maneno mengi sana, mgumba wa taifa, maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini Manunu alikuwa pamoja na Wema anamfariji, wanakaa pamoja, wanaenjoy, wanaenda huku wanarudi kule. Alikuwa ni mbwa fulani hivi amazing. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe na utakuwa umejihakikishia kupata habari zetu za kiburudani.